Na mtazamaji, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameikashifu serikali ya William Samoei Ruto kwa kukataa kufadhili fedha kwenye ile ofisi ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na fedha za kuwalipa wale wafanyikazi na pia fedha za wale watu ambao huwa wanaandamana na Uhuru Kenyatta kwenye ziara zake za kimataifa. Na kulingana na vile hizi habari zimeweza kuchapishwa kwenye gazeti la The Saturday Standard, zinasema ya kwamba the stalemate over the retired president's office continues as the government has declined to lease the former head of state Uhuru Kenyatta's residence adjacent to State House as his official base. Uhuru spokesperson Kanze Dena says the retired president is now paying his staff from his pocket and that even the vehicles he is lawfully entitled to have not yet been disbursed. Kwa hivyo mtazamaji wangu, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta analazimika aweze kutoa fedha zake mfukoni ndiposa aweze kuwalipa wale wafanyikazi ambao wanamhudumia, pamoja na hata magari ambayo anatumia sio magari ambayo yanatoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.